Nzuri, ameshashinda, mchezo umeshaonekana na kila kitu kiko sawa. Mungu amtangulie pamoja sana.
Nikushukuru, nikushukuru.
Thank you, thank you.
Asante sana mwanamichezo huyo.
Na kinachoendelea ni makabidhiano, na kama unavyoona Twaha Kiduku ndio anakabidhiwa ile gari yake aina ya Crown. NUGAZ, tuongee kidogo ndugu yangu, tuongee kidogo. NUGAZ, kama wewe shabiki wa Twaha Kiduku, kwanza ushindi huu unaweza kuzungumzaje kwa sababu ni ushindi wa kishindo?
Mimi ni shabiki wa ngumi, mimi napenda ngumi, yes.
Shabiki wa ngumi.
Lakini ni sahihi, maamuzi sahihi, kila kitu kimeenda sawa. Kikubwa tu tumshukuru Mungu, mengine anafuata, lakini perfect decision, perfect result. Yes.
NUGAZ, umeenjoy zile ngumi vile ambavyo ulikuwa unatarajia, matarajio yako kama ulivyokuwa unatoka nyumbani?
Nilitarajia kwanza pambano liishe kwa raundi zote bila KO, na ndio ilivyokuwa, ingawaje Twaha alikutana nayo akakaa, lakini kwa sababu unapofanya mazoezi sana akarudi mchezoni akaendelea kucheza. Kwa hiyo ni vizuri kwake. Yes.
NUGAZ, wamekuona ukiwa unashabikia mpira, ukiwa kama afisa mhamasishaji kwenye upande wa mpira tu. Hebu waambie neno lolote mashabiki wa ngumi na wewe wajue kama na upande huu upo.
Wanajua mimi ni mwanamichezo na nasimamia michezo nikianzia football na boxing, kwa sababu mimi nimecheza martial arts. Kwa hiyo huu mchezo wa boxing ni sehemu katika maisha yangu. Napenda michezo.
Neno lolote kwa mshindi Twaha Kiduku.
Na aendelee kujiandaa zaidi. Kadri unavyokuwa na mafanikio wanakuja mabondia wakali zaidi. Sasa.